Ya lengo kubwa napita pia kwenye mikoa iliyokuwa imebaki kwa ajili ya kuona utayari wao ukoje kwa huu uchaguzi ambao sasa tunajiandaa nao. Lakini kimsingi nimeona uhalifu mkoa wa Singida umepungua sana sana sana. Nilikuwa naangalia ajali kwa jumla kwa miezi hii takriban mitano ajali zimepungua kwa asilimia karibu 50. Lakini unyang'anyi wa kutumia silaha, utekaji wa muda mrefu sana haujatokea mkoa wa Singida. Kwa hiyo niwapongeze sana kamanda na timu yako, lakini pia nimpongeze mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa kwa ushirikiano anaufanya na kuhakikisha kwamba mkoa unakuwa shwari. Lakini jambo ambalo bado nasisitiza kwa sababu imetokea kwenye mikoa mingine, kuna wale washtakiwa au wafungwa ambao mara nyingi wanakuwa wanaachiwa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu, lakini imejitokeza wanapotoka tu magerezani uhalifu huwa unaongezeka, hasa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Arusha na mkoa wa Mwanza. Sasa matokeo yake nini? Matokeo yake wananchi wanakasirika na wanawadhuru, wanawapiga na kuwaua. Niwaombe sana kwamba ndugu zangu, mnapopata hii misamaha ni vizuri ukakaa na kujiuliza na kuona kwamba kwa kweli ni msaada umepata, kuna sababu ya kurudia kufanya uhalifu. Na mara nyingi wanaporudia kufanya uhalifu wanapoteza maisha. Na mara nyingi wanaporudia kufanya uhalifu wanakumbana na jeshi la polisi, wanapoteza maisha. Na sisi polisi hatupo kwa ajili ya lile, lakini tunapopambana na hawa wanaotumia silaha hakuna namna, ni swala la kuwahiana. Niwaombe sana hao ambao wanakuwa wamefungwa miaka kadhaa na Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa upendo wake anawatoa gerezani akiamini kwamba watakuwa raia wema, lakini matokeo yake wanafanya mambo ya hovyo hovyo. Niwaombe sana na niombe familia zao, wanapoona mtu wa namna hiyo amerudi kule uraiani, amerudi nyumbani, wakae naye wamueleweshe, aelewe. Na kama hataki kuelewa, mwisho wa siku asilaumu serikali. Na nimeshasema hatuna muhali na mtu anayeshiriki mambo ya unyang'anyi wa kutumia silaha. Tunataka habari ya utekaji wa magari, unyang'anyi wa kutumia silaha kwa Tanzania iwe ni historia. Lakini wale ambao bado wanalazimisha, niwaambie wasilaumu serikali. Lakini kingine, kwa na sasa sana swala la uchaguzi. Tumepeleka polisi kata kwa kila kata Tanzania nzima. Niwaombe sana watendaji wa kata na viongozi wa kata na viongozi wa wilaya, waheshimiwa ma-DC, wawape ushirikiano askari polisi wanaokwenda kwenye kata. Lakini wakiona kwamba hakuna askari kwenye kata, tupeane taarifa, tujiulize kwa nini polisi kata hakwenda kule. Tunaamini polisi kata akienda kwenye kata, akaishi na watu wa kwenye kata, atasaidia sana kupunguza uhalifu kwenye kata. Kwanza atakuwa ni chanzo cha kutoa taarifa kuhusu uhalifu na wahalifu. Lakini pia atatoa elimu, kwa sababu tunataka tupeleke polisi, tunapeleka polisi kata mwenye weledi, mwenye uwezo. Atatoa elimu mashuleni, madhara ya madawa ya kulevya, masuala ya usalama barabarani. Kwa hiyo kimsingi polisi kata tunampeleka pale kwa ajili ya kusaidia kata. Kwa hiyo waheshimiwa ma-DC watusaidie sana kuona kwamba wale polisi kata wanatimiza wajibu wao, na wakiona polisi kata hafiki, tupeane taarifa tuweze kufuatilia na kuchukua.
Afande, kwa ujumla hali ya uhalifu mkoa wa Singida bado inaendelea kuwa ni shwari, kwani matukio kwa kiasi kikubwa yamepungua kufuatia uwepo mkubwa wa ushirikiano wa jeshi la polisi na taasisi zingine katika kupambana na uhalifu wa matukio ya kiuhalifu. Takwimu ya afande kama zinavyoonyesha hapa kwamba katika kipindi cha kuanzia Januari hadi Mei 2020, kwa maana mwaka huu, jumla ya makosa ya jinai yaliyoripotiwa yalikuwa 175 ikilinganishwa na makosa 347 yaliyoripotiwa katika kipindi kama hicho kwa mwaka 2019. Kwa hiyo tunakuta kuna upungufu wa makosa 172 ambayo ni sawasawa na asilimia 50, lakini pia makosa madogo madogo ambayo yaliripotiwa Januari hadi Mei 2020 yaliripotiwa makosa 4728 ukilinganisha na makosa 4762 yaliripotiwa katika kipindi kama hicho, yani kwa mwaka 2019.